Halo, kantangaze babu. Naitwa Bistar. Kila siku ziendazo kwa Mungu naangalia Icon TV, channel namba 1 kwa sasa kwa vijana. Sijui wewe unasubiri nini mwenzangu?
Wa Icon TV, endelea kubofya kitufe chako chekundu kwa ajili ya kusubscribe ili uendelee kupata habari zote za kanda ya Ziwa, hususan katika jiji hili la Mwanza, jiji lenye miamba. Mimi hapa ni Emmanuel Thomas na leo nimetembelea katika mtaa wa Nyambiti, mtaa wenye vivutio vingi na mtaa wenye watu wengi, lakini mtaa mdogo sana. Na hapa nipo na mwenyekiti ambaye ni Abel Mwesa, ambaye ni yuko katika tiketi ya chama cha Chadema. Atatupatia mengi ya kwake. Ni kwa nini, swali kubwa, ni kwa nini wenye viti wengi wa mitaa wa vyama pinzani wanapokuwa wameingia katika madaraka yao wanakuwa wanapata changamoto nyingi sana, hususan kupata maendeleo katika mitaa yao. Yeye atatubainishia.
Iko hivi, hawa watu walikwisha kuwa na semina kwamba mwenyekiti au diwani au mbunge aliyetokana na chama kingine tofauti na chama cha zamani hawezi kupewa maendeleo. Maana yao ni kwamba mwisho wa siku waje waseme kwamba mmemuona, mlimchagua, lakini amefanya nini? Ndio hoja yao kubwa. Na la pili ulioniuliza mwandishi wa habari kwamba changamoto tunazozipata kwa maana ya kuchaguliwa, sisi wenye viti wa serikali za mitaa kupitia vyama vya upinzani tunapita kwa nguvu za wananchi. Mimi mwenyewe awamu hii ni awamu ya pili, lakini sijawahi kutangazwa asubuhi wala jioni. Natangazwa saa 9 usiku au saa 8 usiku, na kwa nguvu kubwa ya wananchi, tena mpaka wanachukua na mapanga, marungu na mambo mengine.
Sinakusikia na wewe usemi sasa.
Kwa hiyo nguvu kubwa ya kubana upinzani ipo, ni kubwa sana, lakini wananchi wanajitambua, hasa wananchi wa Nyambiti na washukuru, wanajitambua na wanajua wanachokifanya.
Sinakusikia. Bado tuko hapa kwanza, tulikuwa naongea nao mwenzetu, tunakuja baadaye.
Labda katika swala zima la maendeleo, mkiwa katika vikao vya halmashauri, ushirikiano wako uko vipi nyinyi pamoja na viongozi wengine?
Ushirikiano ni mdogo sana, hususani mkiwa wachache. Nakumbuka mwaka 2009 wakati nimeshinda kuwa mwenyekiti, nilikuwa peke yangu kwenye kata ya Nyakato, wenzangu walikuwa 13. Lakini siku nimeomba pesa kwa ajili ya kutengeneza barabara hii, niliambiwa tupige kura. Nikaona mambo ya maajabu kwamba mimi ni mmoja naambiwa tupige kura. Sasa tunapiga kura ya aje? Mimi nikaona kura yangu, nikachukua kufuli, nikaufungia ndani na nikadesh kama napiga simu kwa waandishi wa habari ili waje tupige kura, nipate nguvu kutoka kwa waandishi wa habari na wao niongezee kura. Wakawa wamenipitishia milioni 53, wakaanza kutengeneza barabara.
Ndugu mtazamaji wa Icon TV, huyo ni mwenyekiti wa Nyambiti Bwana Abel Mwesa. Bado anazidi kupatiwa material mengi zaidi na zaidi. Labda mwenyekiti, tunaona kwamba sasa hivi upo katika hatua ya utengenezaji wa barabara. Je, ulivyosema kwamba hiyo pesa walikupatia kwa vitu, yani kwa namna tofauti. Je, kwa sasa hivi imefikia wapi na labda ni hatua ipi ambayo inaendelea sasa hivi? Tunaona barabara imesitishwa kidogo.
Barabara haijasitishwa, inatengenezwa. Ndio maana unaona mitaro inaendelea pale, kwamba kwa kipindi hiki sisi ndio watawala kwenye kata ya Buzuruga. Tuna wenye viti 4 kati ya wenye viti 5. Tuna diwani. Kwa hiyo sisi tuko 5, mwenyekiti wa chama cha zamani yuko mmoja. Kwa hiyo sisi ni watawala. Kwa hiyo nikisema kwamba kuna shida Nyambiti, lazima nionekane na lazima nipewe huduma. Ingalau kidogo tumepewa hapo, tunakwenda mpaka juu kidogo, tunasogea hapo juu kidogo, lakini lengo letu ni kwenda mpaka kule kupakana na Nyamuge, ili kusudi barabara hii izunguke na tupate daradara kwa ajili ya kuzunguka. Tuko vizuri. Sasa hivi tuko vizuri, kwa mfano tuko vizuri, maana sisi ndio watawala.
Sawa sawa, tukiachana na mambo na swala zima la maendeleo, tukirudi katika swala zima la chama, je, unaonaje kwa sasa hivi hatua ya upinzani iko vipi labda?
Tuko vizuri. Tuko vizuri. Unajua kiongozi mzuri ni yule anayeweza kushirikisha jamii. Kwa mfano utani huu umewekwa kwa ajili ya kuangalia. Mimi nikiwa suruali yangu zipu imeteremka, Mnyiramba akipita hapa akaniambia, unamwona huyo mshashi suruali imeteremka, si ndio?
Ndio nakumbuka hapo kumbe nilikuwa nimeteremsha suruali napandisha. Sawa sawa. Lakini kukaa kimya namna hii, watu wanajenga sumu. Yaani sio kwamba upinzani unakufa, upinzani ndio unaimarika. Ina maana siku akipiga kipenga cha kwamba sasa kampeni zimeanza, yatasemwa mengi na wananchi wanayaona na watayasikia na watayashuhudia. Utaona mabadiliko. Tuko vizuri, hasa Chadema tuko vizuri. Wakati kabla sijaingia madarakani, mtaa wa Nyambiti wananchi walikuwa wanalala saa 12 kwa maana ya majambazi, wizi, uhalifu. Lakini baada ya kuingia, niliingia na sekula moja tu kwamba amani kwanza Nyambiti. Amani kwanza Nyambiti nilimaanisha kwamba wananchi wawe na amani, alafu baadaye maendeleo yatakuja wananchi wakiwa na amani. Nimefanya kazi hiyo kwa muda mfupi sana. Niliwaambia wananchi kwamba mnipe ndani ya miezi 6 kama amani haitakuwepo Nyambiti najiuzuru. Lakini ndani ya miezi 6 majambazi yote yakawa yamekimbia, majizi yamekimbia. Sasa hivi tuna vibaka wadogo wadogo, lakini na wao watakimbia tu. Huo ndio ukweli. Lakini pia kuna kamchezo fulani ambako nimekaona. Washikaji wamebadilika, wanaiba sasa kwa kutumia dawa. Wanamwaga dawa, unalala sana, unaondolewa kwenye kitanda wewe na mke wako, wanachukua godoro, wanaondoka. Lakini hao kuwadhibiti kiserikali ni ngumu sana, ila tutawadhibiti kwa maombi ya Mungu, watakoma. Tukisema kwamba Mungu ashushe neema yake hapa, walai tutawakamata kama nzige au kuku. Rai yangu ni kwamba viongozi wa ngazi zote kuanzia chini mpaka juu watambue kwamba siasa sio ugomvi wala siasa sio vita. Watambue kwamba sisi nasi ni Watanzania kama wao, na hii nchi ni ya kwetu wote. Kwa hiyo Mtanzania yeyote wa chama chochote anapokuwa madarakani apewe ushirikiano ili aweze kusaidia, kwa sababu hakuna kiongozi ambaye huwa anawaambia wananchi kwamba nikiwa mwenyekiti au nikiwa diwani, nikiwa mbunge sitawaletea maendeleo. Hakuna. Au nitawafunga. Hakuna. Lakini pia nionye jambo moja kwamba kuna viongozi wa jeshi la polisi ambao pia wamekuwa wastaafu au bado wako kazini, wanafanya kazi ya kwa mazoea, kwamba mtu anakamatwa amefanya kosa, mtoto wa polisi mstaafu anafika mahala anasema kwamba mimi ni mstaafu, najua mambo mengi ya sheria. Mtu anafunga chumba cha mpangaji, anafunga chumba cha mpangaji, mpangaji hayupo, mimi nakuja kumwambia wewe umekosea kwa sababu kufunga chumba cha mpangaji, mpangaji anaanza kuzalishia. Ananiambia mimi najua alikuwa anadaiwa. Ina maana sheria anachukua mkononi. Naonya, na hata kwenye mkutano wa hadhara nitakuja kuonya hapa kwa wananchi wote wenye tabia za namna hiyo. Mimi sifanyi kazi kwa maelekezo ya mtu, nafanya kazi kwa kuzingatia kanuni, taratibu na sheria. Hivyo niwaambie tu viongozi wenzangu kwamba wao wajifunze kupitia mtaa wa Nyambiti, hasa kwenye swala la ulinzi na usalama. Swala la ulinzi na usalama, wenye viti wenzangu, msikae karibu na majambazi. Jambazi anakwenda anapiga pesa kula, anakuja na kuweka kwenye baa, unakunywa naye, kesho atakuita na wewe jambazi. Wewe ukigundua kwamba ni jambazi, ita washikaji waje wamchukue. Mwisho wa siku heshima inakuwepo. Mimi ikifika saa 12 kuanzia tangu nichaguliwe, ikifika saa 12 naweka rungu hapa, natembea mtaani. Siogopi kutembea mtaani. Nikiwahi sana kulala nalala saa 8, saa 9 usiku au saa 10. Muda mwingine na kesha na wananzengo wangu tunapita pita. Wananchi tulishaweka mikutano ya hadhara, nimekwisha kuwatoa hofu, isipokuwa kuna mwananchi mmoja mimi nimuite mjinga mjinga, kwa sababu wananchi wote wametoa vibanda vyao barabarani kwa maana ya kupisha barabara. Yeye ametengeneza mazingira ya kujenga barabarani na anasema amejenga mwaka 93. Mabarabara haya na maeneo yote ya umma yametengwa mwaka 91. Ina maana yeye alivamia barabara. Sasa yeye anatengeneza mazingira ya kisiasa.
Hii barabara haitengenezwi kisiasa. Hii barabara si ya Abeli, hii barabara si ya Chadema, hii barabara si ya CCM, hii barabara ni barabara ya wananchi wa Nyambiti. Hivyo namuita mjinga mjinga, narudia, namuita mjinga mjinga kwa sababu gani? Atalala siku moja. Katika kudai haki kuna njia mbili. Kuna njia ya kukaa kwenye meza tukaelewana, lakini kuna njia ya vita. Tutavunja ile nyumba yake kwa kutumia nguvu ya umma. Hatuwezi kuacha barabara isipitike kwa sababu ya mtu mmoja, hatuwezi. Tutakuwa upuuzi. Na hii pesa hajaitoa yeye, na kama haitapita barabara pale, ina maana anachokwenda kufanya lazima atajenga barabara kwa kiwango tunachokitaka kupitia pale yeye kwa gharama yake.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.